Ninakuomba, hatutakuwa na muda mrefu sana wa neno la Mungu, kwa sababu tutataka kutoa nafasi ya Mungu kufanya vitendo zaidi kwenye maisha ya kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa jioni hii. Mimi nataka nikwambie kwamba jiandae leo kubadilishwa mambo yako yote. Siku hii Mungu aliitamani sana tuwe nayo na tuweze kuitumia vizuri, lakini siku zenyewe hizi za hivi zimekuwa na vita nyingi sana. Tulikuwa tupaswe kuwa na siku hii kabla ya leo, lakini Mungu bado aliweka jambo hili akitaka liwepo. Jamani, haleluya. Leo kutakuwa na miujiza ya kutisha kwenye maisha yetu sisi. Naomba weka tu moyo wako vizuri na matarajio yako kwa ajili ya ibada kama hii, kwa sababu baada ya ibada hii nakuhakikishia leo, nakuhakikishia kama Mungu aishivyo, hakuna kitu ambacho hakitageuzwa. Kila kitu kisicho sawa kwenye maisha yako kitageuzwa, kitageuzwa, kitageuzwa. Kwa hiyo naomba upige kelele, wewe unasema kila kitu leo kitageuzwa. Tena ndio, hilo ni jambo na kuhakikishia, na ndio maana sitatamani sana leo nihubiri sana. Hapana, nitahubiri kidogo kama kuweka msingi. Wewe unajua kwa nini siku ya leo imekuwa hivi ilivyo. Alafu hayatakushangaza yale ambayo yatakupata leo. Jamani, haleluya. Kwa sababu somo langu la leo linaitwa siku 40. Siku 40. Tuseme yote, siku 40. Tena kwa nguvu zaidi. Bado. Katika kozi moja ya kibibilia inaitwa numerology. Numerology ni kozi ya kibibilia ambayo unasoma Namba zinavyotumika kwenye Biblia. Inaitwa the study of symbolic use of numbers in the Bible. Numerology, unasoma namba zinavyotumika kwenye Biblia. Na wasomi wengi wanafanya hiyo kozi ili kuleta tafsiri sawa sawa zinazohusiana na namba. Ndio maana umeona leo mimi natumia siku 40. Siku 40. Jamani, haleluya. Namba 40 inaonekana kwenye Biblia yako zaidi ya mara 150. Zaidi ya mara 150. Namba 40. Lakini jambo la pili, ile phrase inaitwa mstari unaosomeka siku 40 mchana na usiku. Siku 40 mchana na usiku. Hiyo phrase hiyo ama huo mstari huo kwenye Biblia yako, ukisema maneno kama hayo unapatikana mara 24. Ambayo siku 40 mchana na usiku. Hiyo sentence hiyo mara 24 inapatikana kwenye Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaweka msingi, wana wa Israeli walitolewa na Mungu Misri siku moja. Siku hii moja, Biblia inasema hivyo, wakatolewa Misri. Lakini ilimchukua Mungu miaka 40 kuiondoa Misri ndani ya Waisraeli. Umesikia hiyo sentence? Walitoka Misri siku hii moja, lakini ilimchukua Mungu miaka 40 kuitoa Misri ndani ya Waisraeli. Kwa hiyo umeona neno hapo 40. Musa alikaa Misri miaka 40. Miaka 40.
Akaondoka Misri akaenda kwa baba mkwe wake au Midian, na kwenyewe alikaa miaka 40. Alafu Musa akaja akawaongoza Waisraeli jangwani miaka 40. Nitakupa maandiko yake, nataka kufanya summary ya msingi tu upate picha. Kwa hiyo 40 Misri, 40 Midian, 40 kuwaongoza Waisraeli. Ni 40. Lakini wapelelezi waliotumwa na Musa kwenda kuipeleleza Kanaani waliipeleleza Kanaani na kuikamilisha kwa siku 40. Wakarudi na ripoti. Mvua ya Nuhu katika Mwanzo sura 7 mstari wa 12 ilinyesha usiku na mchana siku 40. Musa alifunga na kwenda uweponi mwa Mungu siku 40 mchana na usiku. Hiyo ni Kutoka 24 mstari wa 18. Nimewaambia Waisraeli waitembea nyikani au jangwani siku miaka 40. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 5. Mmeiona 40. Yesu Kristo alifunga siku 40. Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Yesu Kristo baada ya kufufuka alikaa na wanafunzi wake siku 40. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3. Siku 40.
Mfalme Daudi alitawala Israeli miaka 40. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 4. Mfalme Sauli alitawala Waisraeli miaka 40. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21. Suleiman alitawala Waisraeli miaka 40 tangu mwaka 970 KK mpaka mwaka 930 KK. Nimewaambia wapelelezi waliwapeleleza watu wa Kanaani siku ngapi? Siku 40. Hesabu 13 mstari wa 25. Nabii Eliya alitembea mchana na usiku siku 40 kwenda mlima Horeb. Hata binadamu tangu mimba mpaka mtoto kuzaliwa ni wiki 40. Natumai jambo hilo mnalifahamu. Namba 40 ni namba ya ajabu kwenye Biblia. Na kwa sababu leo tunaweka msingi, hatutaki kwenda sana. Sauli alipokuwa amekwenda kupigana na Goliath katika Samueli wa kwanza sura ya 17, Goliath alijitokeza kila siku kuwatukana Waisraeli pamoja na Mungu wa Israeli kabla hajajitokeza Daudi na kushughulika naye. Goliath alifanya mambo hayo siku 40. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 16 utasoma siku 40.
Namba 40 ina nguvu iliyojificha ambayo watu wengi hawajaifahamu. Na kuifanya namba 40 ionekane sio tu namba ya kawaida, ni zaidi ya namba. Piga kelele, namba 40. Tena sema tena, siku 40. Nataka nifanye tafsiri chache ili tufanye kazi, lakini nataka niwaambieni namba 40 kwa Kiebrania inaitwa Yadi Adonai. Yadi Adonai. Yadi Adonai huwa inamaanisha mkono wa Bwana. Katika namba zao zile kuna namba hapo zinaandikwa, ningekuandikia leo kwenye ubao, inakuwa ni 26. Alafu namba ya pili inayofuata inakuwa ni 14. Ndio inaitwa Yadi Adonai, namba 40. Hand of the Lord. Mambo machache kwa haraka yanayohusiana na namba 40. Namba 40 inaongelea kipindi fulani cha mitihani, period of testing, symbolizes a period of testing, kipindi fulani cha mitihani. Lakini namba 40 inaongelea kipindi fulani cha majaribu, trial. Lakini pia namba 40 inaongelea kipindi fulani cha adhabu, punishment. Punishment. Siku ya leo kwa kanisa letu ni siku ya 40. Siku ya leo hapa kanisani kwetu ni siku ya 40. Siku ya leo hapa kanisani kwetu ni mwaka wa 40.
Heri wewe uliyenielewa. Siku ya leo hapa kanisani kwetu ni siku ya 40. Ni mwaka wa 40. Matusi ya Goliati kwenye maisha ya watu wa Mungu yamefika leo mwisho wake. Leo ataangushwa. Leo Goliati ataangushwa. Leo ni siku ya 40, ataangushwa. Goliati maishani mwako ataangushwa. Kuna hali kwenye maisha yenu mlikuwa hamuwezi kuziface, leo zitaondoka. Nasema leo zitaondoka. Nasema leo zitaondoka. Goliati alianguka baada ya siku 40. Kwa hiyo iwe ni siku ama uwe ni mwaka wa 40, leo ni mwisho. Nasema leo ni mwisho. Nasema leo ni mwisho. 40 ukamilisha jambo na kuanzisha jambo. Leo tunakamilisha jambo, tunaanzisha jambo. Na kuhakikishia leo tutakamilisha jambo na kuanzisha jambo. Yaani ni kwamba hali yoyote isiyo sawa inakamilishwa leo. Na leo tunaanza ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Ukurasa mpya. Kizazi kinaondoka baada ya miaka 40. Tunatengeneza kizazi kipya leo baada ya miaka 40. Nataka niwahakikishieni, nimesimama hapa na miguu yangu miwili. Yale yote mlioyapitia yaliyowasumbua na kuwaumiza na kuwatatiza, nimesimama hapa leo natangaza kizazi kipya. Watoto wako hawatapitia. Watoto wako hawatapitia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale yote kizazi chako cha miaka 40 kiliyapitia, kuanzia leo yamefika mwisho. Kuanzia leo yamefika mwisho. Leo yamefika mwisho. Leo yamefika mwisho. Leo yamefika mwisho. Namba 40 inaashiria maisha mapya. New life. Signifies new life. Baada ya hii ibada hapa, maisha mapya yataamriwa kwa kila anayesikia sauti yangu mimi hapa. Maisha mapya. Mapambano, mapambano, usumbufu, usumbufu, mahangaiko, mahangaiko. Leo ni siku 40. Leo ni siku 40. Leo ni siku 40. Nasema leo ni siku 40. Kama upelelezi wa Kanaani ulichukua siku 40 kila kitu kikajulikana, leo kila kitu kitajulikana. Leo kila kitu kitajulikana. Kama ilichukua miaka 40 kizazi kipya cha wana wa Israeli kikapatikana, leo kizazi kipya kitapatikana. Leo kizazi kipya kitapatikana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Namba 40 inamaanisha new growth, kukua upya kwa upya, new growth, makuzi mapya, new growth. Nataka kanisani kuanzia leo, kama vile Mungu aishivyo, kila mtu akue kwenye eneo analotaka kukua. Tena ukue kwa upya kwa jina la Yesu. Tena ukue kwa upya kwa jina la Yesu. Nasema ukue kwa upya kwa jina la Yesu. Ukue kwa upya kwenye biashara. Ukue kwa upya kwenye network. Ukue kwa upya kwenye fursa. Ukue kwa upya kwenye kilimo. Ukue kwa upya kwenye ufugaji. Ukue kwa upya kwenye afya. Ukue kwa upya kwenye masomo. Ukue kwa upya kwenye kibali. Ukue kwa upya kwenye afya. Nasema ukue kwa upya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ukue kwa upya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ukue kwa upya leo kwa jina la Yesu Kristo. Siku 40. Leo ni siku 40. Mtazamo wako, hali yako, mazingira yako, tabia zako, leo siku 40. Leo ni siku 40. Leo ni siku 40. Leo ni siku 40, asema Bwana wa majeshi. Leo ni siku 40. Baada ya leo gari zitanunuliwa hapa kanisani. Baada ya leo nyumba zitajengwa hapa kanisani. Baada ya leo watoto watapatikana hapa kanisani. Baada ya leo utukufu utaonekana hapa kanisani. Ajira zitapatikana hapa kanisani. Heshima itapatikana hapa kanisani. Siku 40, siku 40, siku 40, siku 40, siku 40, siku 40. Goliathi ataangushwa hapa leo. Imetosha. Maisha ya hofu, maisha ya hofu, maisha ya kupambana, maisha ya kuvamiwa vamiwa, maisha ya kuonewa, maisha ya kutabishwa, maisha ya kukandamizwa, maisha ya kudhulumiwa. Giza linadhulumu watu wa Mungu wanaoenda kanisani. Imetosha. Siku 40 leo imetosha. Leo imetosha, na kuhakikishia hiyo Misri ndani yako leo itatoka. Huyo Goliath leo ataangushwa. Nataka nikwambie leo ataanguka leo. Leo ataanguka leo. Namba 40 ni namba ya transformation. Ni namba ya mabadiliko. Kwa hiyo sio tu namba ya new life, wala sio tu namba ya new growth, lakini ni namba ya transformation. Na haya mabadiliko sio ya kibinadamu. Haya ni mabadiliko yanahusisha Mungu ndani ya binadamu. Leo nisikize mimi. Leo Mungu amenituma. Leo mbingu imenituma. Leo nimetumwa nije niongee na nyinyi hapa. Siku 40 ni leo. Ni leo. Ni leo. Ni leo.
Mumeo hana kazi, baada ya ibada atachagua kazi ya kufanya. Nataka nikuhakikishie leo, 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 leo. Atapata wasiwasi, niende ipi? Niende kazi ipi? Niende upande gani? Leo hii, leo, leo, leo. Piga kelele mara tatu, siku 40, siku 40, siku 40. Unapopiga kelele wewe unajua unaongea mkono wa Bwana. Ndio maana yake, the hand of the Lord. Siku 40, siku 40, siku 40. Twende. Ndio. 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 Mabadiliko. Hatujaja hapa kuomba mabadiliko. Leo hatuombi mabadiliko mtu yoyote. Leo tunataka mabadiliko. Dunia ama shetani hakupi unachostahili, anakupa unachotaka. Na yapenda maneno ya Yakobo alipodhulumiwa mke wake, akwenda kumwambia Laban, naomba unipe mke wangu. No, Yakobo alisema sasa nipe mke wangu. Si kama mnanielewa. Nataka niwaambieni hizi hali zimewazoea hizi zinatakiwa kuishia leo hapa. Zinatakiwa kuishia leo hapa. Na mimi nataka nikuhakikishie leo ndio 40 ya neno la Mungu kwa jina la Yesu. Mungu atatembea ndani yetu kwa namna ya kipekee leo hapa. Leo hapa. Kuna mambo hujawahi kuyasema, lakini nataka nikuhakikishie mkono wa Mungu uko juu ya mambo hayo. Mkono wa Mungu hivi ninavyoongea uko juu ya mambo hayo. Uko juu ya hali hiyo. Sijui kama unanielewa. Mnachelewa. Unajua Mungu alinionyesha kitu cha kutisha. Watu wengi wanaotembea barabarani hawana lolote, walistahili kuwa viongozi, wawe kwenye madaraka mbalimbali, lakini giza limewafanya wanatembea useless. Nataka nikuhakikishie, nataka uwe Mungu anavyotaka uwe. Nataka ufanikiwe vile Mungu anataka ufanikiwe. Siku 40, miaka 40. Kuna mambo lazima yakome leo, tena yakome kabisa. Yaani kuna mambo yanatakiwa yakome leo, tena yakome kabisa. Hayo magonjwa yasiyo na dawa yakome leo, tena yakome kabisa. Hizo hali ambazo hazisikii matibabu leo zitakoma kabisa. Leo watakoma kabisa. Siku 40 ina maana gani? A change from one great task to another great task. Kutoka ama kubadilika kutoka kwenye wajibu mmoja mkubwa na kwenda kwenye wajibu mwingine mkubwa. Na ndio maana Yesu Kristo alifunga siku 40 kwenda kwenye huduma yake. Kwenda kwenye huduma yake. Baada ya siku 40 akaenda kwenye huduma yake. Unatoka wajibu mmoja mkubwa unakwenda wajibu mwingine mkubwa. We are changing today.
Enough is enough. Enough is enough. Tunataka kizazi kipya. Kipya. Kina historia mpya. Ndio maana mnaona walioingia Kanaani sio waliotoka Misri. Kilikuwa kizazi kipya. Nataka niwahakikishie kwa jina la Bwana, leo kizazi kipya kitazaliwa hapa. Kitazaliwa hapa. Unahama kutoka kwenye wajibu wa kuhangaika na kubabaishwa na kubabaika na kutatizika na kusumbuliwa. Unatoka kwenye hilo eneo, unahamia kwenye eneo la utulivu, la uhakika, la usikivu, la maendeleo, la ushindi, la mpenyo, la shangwe, kwa sababu unatoka wajibu mkubwa mmoja unahamia wajibu mkubwa mwingine, na ni kazi ya namba 40 katika jina la Yesu. Unatoka kusumbuliwa na madeni, unahamia kwenye utulivu, haudaiwi na mtu yoyote, hausumbuliwi na mtu yoyote kwa jina la Yesu. Hayo madeni yatalipwa leo, yatalipwa leo, yataisha leo. Natoka leo, navuka leo, napenya leo, nabadilishwa. Natamka maisha mapya, natamka maisha mapya, natamka fursa mpya, natamka ujasiri mpya, natamka baraka mpya, natamka ushindi mpya, natamka afya mpya, natamka mpenyo mpya, natamka uchumi mpya. Leo natamka upya. Wewe ambaye imekuwa ni sehemu ya maisha yako, familia, ukoo, hali zinafanana, mambo yanafanana, maumivu yanafanana, mikwamo inafanana, mazingira yanafanana. Leo nakutamkia kama Mungu aishivyo, imetosha, imetosha. Nasema imetosha. Majaribu imetosha. Upate mwelekeo sawa sawa kwa mkono wa Mungu aliye hai. Upate mwelekeo sawa sawa kwa mkono wa Mungu aliye hai. Mkono wa Mungu leo ukushike na ukuongoze kwa jina la Yesu. Nasema mkono wa Mungu leo ukushike na ukuongoze kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu leo ukushike na ukutetee kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu leo ukushike na ukuvushe kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu leo ukushike na ukubadilishe kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu leo ukushike na ukuponye kwa jina la Yesu. Hiyo damu iponywe leo. Hiyo mifupa iponywe leo. Hayo macho yaponywe leo. Hayo masikio yaponywe leo. Hiyo mifupa iponywe leo. Hiyo akili iponywe leo. Huo unyonge uponywe leo. Hiyo huzuni iponywe leo. Hayo mateso yaponywe leo. Huko kuonewa kuponywe leo. Huko kulogwa kuponywe leo. Huko kuvutwa nyuma kuponywe leo. Leo 40, leo 40, leo 40, leo 40, siku 40. Hatutamwogopa yeyote safari hii anayesimama mbele yetu. Hatutatishwa na chochote safari hii. Hatutavutwa nyuma na chochote safari hii. Yule anayetisha wengine tutamwendea. Nasema tutamwendea. Baada ya siku 40 Daudi alimwendea Goliath na akamwambia, leo Mungu wa Israeli ambaye umekuwa ukimtukana kwa siku 40, leo atakutia mikononi mwangu.
Na leo kichwa chako nitawapa ndege wapate chakula. Akasema we ni mtoto mdogo mwekundu, hautaniweza. Anataka nikuhakikishie ya kwamba kuna hali zinawaambia kila siku hamtaziweza, eti mlizikuta, eti ni sehemu ya familia, eti ni sehemu ya familia. Kuna tabia mmezikuta, mkitaka kushughulika nazo wanawaambia hizi ni sehemu ya familia. Nataka niwaambieni leo zinakoma kwa jina la Yesu. Leo zinakoma kwa jina la Yesu. Leo hizo zinakoma kwa jina la Yesu. Kama hazikuwa sehemu ya Yesu Kristo, haziwezi kuwa sehemu ya familia unayotoka. Haziwezi kuwa sehemu ya familia unayotoka. Leo 40. 40. Mvua ilinyesha siku 40 usiku na mchana, ikaacha siku ya 40. Kuna mambo yataacha. Kuna mambo yataacha. Kuna watu hata leo mko watu wawili ndani ya mwili wako, mko wawili. Mko wawili. Ndio maana saa nyingine ukitaka kwenda hivi, kuna nguvu nyingine inataka uende hivi. Mko wawili. Leo huyo mtu wa pili, mkono wa Bwana utamkamata. Mkono wa Bwana utamkamata. Mkono wa Bwana utamkamata na utamuondoa huyo mtu wa pili. Kuna maeneo ukitaka kupenya, kuna kitu kinajitokeza. Leo nataka nikuhakikishie kwa mkono wa Mungu aliye hai, utapenya bila shaka. Kwa sababu hicho kitu kitaondoka. Hizo hali zitaondoka. Hayo mambo yataondoka. Hizo tabia zitaondoka. Tunataka kukua, tunataka maisha mapya yenye fursa mpya, yenye baraka mpya. Hatutaki tena kuexperience mambo ya zamani kwenye maisha yetu ya leo. Hatutaki kuexperience kushindwa kwa zamani kwenye maisha yetu ya leo. Hatutaki, kwa sababu ni siku 40. Maisha mapya yanatakiwa yazaliwe. Nataka nikuhakikishie leo ni siku 40. Makuzi mapya yanatakiwa kuzaliwa. Leo ni siku 40. Transformation inatakiwa itokee. Leo ni siku 40. Umekuwa na hofu muda mwingi. Saa nyingine hata una hofu utakufaje. Saa nyingine hata una hofu atakuuaje. Saa nyingine hata una hofu atakuharibiaje. Saa nyingine hata una hofu mwisho wako utakuwaje. Leo 40 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku 40. Leo ni siku 40. Siku 40 za Bwana. Unyonge unatoka, mateso yanatoka, magonjwa yanatoka, mahangaiko yanatoka, upinzani unatoka, mambo mabaya yanatoka, vitu vinatoka, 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 vinatoka. Weka Biblia yako kwenye kiti.